MAM Média, MAM Média, Mams Media, MAM Média. Fuata MAM Média.
Msikilizaji, katika kipindi cha siku ya leo, kwa majina naitwa Alain Murhula. Mimi ni mwinjilisti wa habari njema. Leo nilipenda tuzungumzie kidogo juu ya maisha ya utakaso, kwa sababu tunapoamini Yesu na kubatiziwa, neno linatutaka tuishi maisha ya utakaso. Petro aliandika ya kuwa imeandikwa ya kuwa tunapaswa kukuwa watakatifu. Na iliandikwa wapi? Yale ambayo Petro alinukuu katika Petro wa kwanza inaandikwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11:44, ambako neno linasema ya kuwa kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, basi na sisi inatupasa tukuwe watakatifu na wala tusijitie uchafu katika mioyo zetu. Ni kusema Mungu kila mara, kwa sababu yeye ni mtakatifu, anatutaka na sisi tukuwe watakatifu. Lakini katika maisha ya utakaso kuna mahali ambako tunakosea, na ni pale ambako nilipenda nigusie leo. Kuna mahali ambako tunakosea na ni pale ambako nilipenda tugusie leo. Basi safiri nami katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 10 na mstari wa 13. Neno linasema, basi ajizanie wala basi anayejizania kuwa anasimama na aangalie sana asianguki. Basi anayejizania kuwa anasimama na angalie sana asianguki. Kwa lugha nyingine, basi anayejizania kuwa tayari anayaishi maisha ya utakaso na angalie sana asije akaanguki. Unajua kuko mtego mmoja ya shetani yenye tuishaanguka amo, na pali yasiye kujievalue kila siku, kufanya introspection ya kiroho yetu kila siku, tunawageukia wengine na kuwaangalia wao pali ya kutuangalia shie wenyewe. Ni kusema pali ya kujiuliza sasa, hii semene yenye inaanza wala yenye inaisha, nilianza namna gani wala niliimaliza namna gani? Unaanza kuangalia ndugu yako, anaweza kuwa voisin, anaweza kuwa frère en Christ, anaweza kuwa collègue. Unaanza kumwangalia sasa, huyu ndugu alianza semene hivi na aliimaliza hivi. Pali wewe uangalie nilianza semene hivi na nimeimaliza hivi, unaangukia katika ile mtego yenye Yesu alizungumzia katika Mathayo 7 na mstari wa 3. Anasema, kwa nini unakiangalia kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na hauangalii boriti ambalo liko katika jicho lako? Unaona kibanzi ni kaliani ka kidogo sana, mbele ukaona ifo nafunga licho moya, njo utaangalia sana licho ingine, njo utakaona ka kidogo sana mlicho. Lakini boriti, Biblia ya Kifaransa inaita poutre. Unaangalia kafe ka kidogo kenye iko mlicho ya mwenzako, lakini haone poutre ya muti, ni kusema lumuti lwa kabambi lwenye luko mulicho yako. Ni huzuni sana. Unajua Mungu hapendezwi na watu ambao wanaikalia maisha ya wengine, kwa sababu sote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa unapojua ya kuwa wewe kwanza ni mfanya dhambi na umepungukiwa na utukufu wa Mungu, kisha pahali ya kuangalia sasa gisi unaweza kumzogelea Mungu polepole, unaanza kuangalia benzako wenye nao na wewe nao ni bafanya dhambi, ndio wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, na unabafuatilia pali ya kujifuatilia wewe mwenyewe. Ni mtego ambao shetani aliileta kwetu, na mpaka sasa inakuwa ni distraction. Utamuona ni mwinjilisti mzuri, utamuona ni mchungaji mzuri, utamuona ni mwimbaji mzuri, Lakini kila mara anatafuta kuwaangalia wengine, kuwachunguza, anaacha kujichunguza yeye mwenyewe. Na katika kuwafundisha, unaweza kuwa ndio huko unawafundisha, unawafuatilia fuatilia na pengine wanarekebisha, lakini mwisho utawafikisha na unabakia. Acha niongee na mwinjilisti ambaye yeye anapohubiri Injili, anaihubiri kana kwamba anawaambia wengine. Anasahau ya kuwa hata yale maneno naye yanamhusu kwa sababu ni mfanya dhambi kama wengine. Unajua, ninaposimama hapa niko nafundisha wala kuhubiri, silengi mtu fulani, lakini ninajilenga pia, kwa sababu kuko mapungufu zenye na mie niko nazo na zenye zinalomba msaada wa Yesu Kristo ili nipate kurekebisha. Sasa nikikosa kuzitambua, nitaangalia tu mapungufu ya batu fulani, kwa sababu wainjilisti wana staili moja hivi yenye acha nikwambie hayo leo. Akiona mkanisa yabo batu bako na udhaifu katika maombi, anaanza kutafuta masomo yenye itawahimiza tena watu wakuwe watu wa maombi. Acha pia niseme na hii, tunajua sote ya kuwa sadaka ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna wakati muangalizi wa washiriki anaona ya kuwa watu hawa wameisahau ibada ya sadaka, na anapenda awaondoe katika upungufu huo, awainue tena zaidi kiroho, na ni lazima awatayarishie mafundisho yenye inahusiana juu ya sadaka, abaoneshe combien de fois kutoa sadaka haiko kuinisha bapasteur wala baevangeliste, lakini ni kuonesha roho ya reconnaissance kwa Mungu. Sasa anapoandaa masomo hayo, mtazamo yenye anakuwa iko nayo mkichwa yake ni kufikisha ile somo kwa batu fulani, na mara kwa mara anasahau ya kuwa naye iko na upungufu. Na njoo makanisa zimoa unaona anayefundisha watu watoe, yeye hatoe. Makanisa kama na hayo, fanya angalisho na walimu kama na hao. Mwalimu ambaye anaweza iko tayari kukufundisha ili uinuke kiroho, lakini yeye anajiona kwamba ashafika kusome, iko deja kusome, hana tena lazima ya ile mafundisho, hana tena lazima ya bitu benye binaweza pia naye kumuinua. Ni hii mtego ambayo Paulo aliandika katika Wakorinto wa kwanza 10 na 13. Anasema yule anayejizania kuwa amesimama, ni kusema anajizania kuwa aisha kuwa kusome, basi naangalie sana asije akaanguke. Unaona kuko kipindi yenye Bakristo banafikia amo, anaanza kujiona kunivo moya hivi de façon que mwalimu akishimama iko natafundisha, anasikia verse gani ile yenye anasoma. Anasoma verse fulani. Leso yake inahusia nini? Inagusia vitu fulani. Anasema bia fulani bile. Ile leso inaangalia fulani mwenye alibatiziwa jana, wala ile leso inaangalia fulani mwenye angali mu maisha sijue yae. Anatosha ile mafundisho kwake, anaipeleka kwa mtu fulani, lakini ni mtego. Na kama ndugu yangu ushafikia pale, ujue ya kuwa umeanguka katika mtego wa mwovu shetani. Anayejizania kuwa amesimama na aangalie sana asianguke. Yule mwenye iko busy kuangalia kibanzi kenye kiko mulicho ya jirani yake wala ndugu yake, arudie kwanza aangalie boriti ya muti yenye iko mujicho lake. Pale njo atayo okay, kumbe mie siko hapa juu ya kuwaza niisha shimama na kuwakosoa kosoa wengine, lakini niko hapa pia juu ya kujikosoa. Unajua ndugu yangu, si ya kuambia ya kuwa hauwezi tena kuwashauria watu, Si ya kuambia ya kuwa hauwezi tena kufuatilia mwenendo wa watoto wako wala washiriki wako, kama wewe ni mzazi wala mzee wa kanisa wala mchungaji, siyasema vile. Lakini niko napenda nikutoshe mwa ile kitu mwa hivi yenye inaanza kuota na hatuitambui, ambayo inakufanya uangalie sasa zaidi wengine na unaacha kujiangalia wewe mwenyewe. Basi ndugu yangu, kama ulikuwa ushaanguka katika mtego huo, anza kuomba Mungu akuondoe, kwa sababu vile ni vitu vidogo vidogo vyenye kwa muonekano tunavizarau, na ni njia zenye Mezali anaandika ya kuwa kuko njia ionekanayo kuwa safi mbele ya macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Kuko njia yenye unaweza kuona hii kameme si ya exagere, unaiona kusema fundisho fulani ni la batu fulani, si ya exagere, mi niko theologien, mi niko mtu fulani, na unawaza ni njia yenye iko safi na inaonekana safi kumacho yako, lakini acha nikwambie ya kuwa mwisho wake ni mauti. Kama umeanguka katika mtego huo, anza kutubu, mwambie Mungu nisamehe, nilikuwa nawaza tayari nimesimama, nilikuwa nawaza tayari nimesimama, lakini yuko kamtego kenye kalinikuia, nikaanza kuangalia watu wengine, nikakosa kujifanyizia maintrospection mimi mwenyewe, na sasa nishaanguka muzambi, wala niseme mtego ya kuwajije wengine. Unaona, na ukiendelea kuangalia angalia wengine bila kujiangalia, unaanguka mtego ya kujije bengine. Na kama unaanza jije bengine, unaanza kuhukumu, na hukumu haiko yako. Biblia inasema anaye hukumu atahukumiwa. Sa kama haupendi uhukumiwe, acha kuingia katika mtego wa kuwajije wengine. Basi ndugu yangu, ninakuombea tu Mungu akubariki sana, akuondoe katika mtego ule, na maisha yako ya kiroho ikuwe ni maisha yenye uko narudia rudia mo kila siku, uko nafanya maintrospection kila siku. Usiangalie zaidi sana wengine. Nakumbuka nimesema, siyakwambia usimshaurie ndugu yako, siyakwambia ukimwona anafanya mabaya ukose kumwambia, lakini acha kumwangalia mbele ya wewe kujiangalia. Jiangalie kwanza, ukihakikisha uko salama na Mungu wako, enda umuone jirani yako na sifa zitamrudilia Mungu wako. Basi Mungu akubariki sana.